Moja ni sawasawa na juzu 10. Ukisoma kul huwallahu mbili umesoma juzu ngapi? Kul huwallahu tatu juzu ngapi? Msaafu mzima. Yaani unapata thawabu za msaafu mzima. Tumeelewana? Na tusome Ikhlas tatu hapo, kisha thawabu tumpelekee marehemu wetu, maana yake tumempelekea thawabu za nataka. Haya. Wa fi riwaya anna Rasulullah qala li ashabihi, na katika mapokezi mengine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia sahaba zake, ayajizu ahadukum an yaqraa bi thuluthil qur'ani fi lailatin, hivi anashindwa mmoja wenu kusoma thuluthi ya Qur'ani katika usiku mmoja? Fashaqqa dhalika alaihim, likawa zito hilo kwao. Juzu 10 usiku tu. Wakalu, wakamwambia Mtume kwa ajabu na mshangao, ayuna yutiku dhalika ya Rasulullah, yupi katika sisi analiweza hilo? Hakuna maana yake katika sisi mtu analiweza hilo. Ayuna yutiku dhalika ya Rasulullah? Faqala, akasema Mtume, qul huwallahu ahadu Allahu samadu thuluthal Qur'ani. Soma qul huwallahu ahadu na Allahu samadu, sura hiyo ndio thuluthi ya Qur'ani. Rawahu al-Bukhari. Wa anhu anna rajulan sami'a rajulan yaqra'u, na imepokewa kwake kwamba mtu mmoja alimsikia mtu mmoja anasoma qul huwallahu ahadu yuraddiduha, anairudia rudia.
Taratibu tulihamishha lakini jana. Tulihamishha ile PDF ya kwenye Haya, sasa saa 7 mtoto wa ya
Falamma asbaha jaa ila rasulillah, na alipoamka akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhakara dhalika lahu, sawa, akamtajia hilo kama bwana, jana nimepita pala nimesikia mtu hasomi chochote, asoma qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Sasa hicho kipande alichocheza harusi cheza na nani? Sasa kichukuliwe hicho. Anacheza muziki wa Leba Leba nini? Sasa subiri nikutafutie kipande.
Akimaliza qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid, huyo anairudia rudia tu, sikumuuliza na kuuliza wewe inafaa vile, umeelewa eh?
Ila siharibu kazi yako. Toa sasa kwenye nani Kwenye mageti. Unakuja kwenye editing.
Ndio fadhakara dhalika lahu wa kaanna ar-rajulu yataqaluha, kana kwamba yule mtu anaiona chache ile, kwa nini asiendelee?
Sasa hebu nifungue kisoma vizuri.
Yataqaluha eh? Faqala Rasulullah, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika ufalme wake, innaha, hakika hiyo qul huwallahu ahadu la ta'dilu, inalingana sawa thuluthal Qur'ani na thuluthi ya Qur'ani.
Jina la nani? La taasisi. Uko tunakuja. Lazima tutumie haraka sana. Maana watu waondoke saa 6. Tukiondoka hapa saa 6, sio saa hizi uondoke. Hata kama tukipokea saa 7 tumaini tumeenda siku hiyo. Ina maana kuanzia saa 6 umeondoka. Asalamu alaykum. Siku ile niliingia ndio mwandishi wa redio wa Sheikh.
Mwache afanye.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumeelewana?
Tangazo kwa wanahabari wote mlioko
Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na imepoka hadithi kutoka Abu Hurairah, Mwenyezi Mungu amridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, qul huwallahu ahad, hii qul huwallahu ahad innaha ta'dilu thuluthal Qur'an, hakikayo inalingana na thuluthi ya Qur'ani nzima.
Sheikh Othman Maita leo atazungumza. Sheikh Othman Maita atazungumza na sisi kuanzia saa 7 mchana. Ameshawahi kutangaza wiki iliyopita. Karibu mahudhurio uwanjani kwa muda ulioachana. Sasa siku leo tumalizie Sheikh Munjia na ukapige picha za zile dawa zilizokuletea.
Tumeelewana eh? Wa an Anas radhiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, inni hakika mimi uhibbu hadhihi sura, naipenda hii sura.
Na utawaambia kabisa Sheikh, unamwambia kabisa Sheikh, naomba picha za dawa tofauti tofauti kwa sababu Nilitaka kuna nini kwenda na simu yangu kwa lakini kwanza niende nayo.
Mbele qul huwallahu ahad, naipenda hii.
Niende nayo kwanza kwa sababu kupigia picha, au sio?
Qala, Mtume akasema, inna hubbaha adkhalaka aljannata, hakika wewe kuipenda hiyo kumekuingiza peponi.
Kapiga picha zile dawa zote, tengeneze ile bango la nani. Sawa sawa.
Hadithun hasanun, ndio eh?
Mwingia huyo siku hizi asubuhi tu yuko kwa shehe.
Wa an Uqbah ibn Amir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mbona mumsali Mtume?
Unajua aliumba naye nani? Eh, alikuwa hana kifaa, sasa kuna mtu kampa kifaa.
Qala, amesema, alam tara ayati unzilat hadhihi laila lam yura mithluhunna qat, eh?
Ukachukua na namba za shehe zote.
Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Uqba, alam tara, hujui wewe uzijui ayatin, alam tara ayatin, uzijui aya ambazo unzilat hadhihi laila, zimeteremshwa usiku huu, eh?
Kwa sababu kwenye ile bango lile tutangaza matangazo pia namba zote. Lakini hata hapa ninazo Namba zote. Za shehe. Ngoja nikupe sasa hivi ukae nazo karibu.
Lam yura mithluhunna qat, hazijapatapo kuona mfano wake kabisa, haujaonwa mfano wake kabisa.
Nataka niedit sasa hivi. Sawa sawa.
Lam yura mithluhunna qat, haujaonwa mfano wake kabisa, eh? Akasema qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Sawa eh? Sura muhimu nazo hizo eh?
Ukijizoesha kusoma qul a'udhu birabbin nas kila wakati upatwi na uchawi na wala upatwi na husda, na hata vibaka wakikuona atakuogopa, na wale wote wana roho mbaya na wewe. Ukikaa hivi wasomee watu kul hizi sura tatu hizi, watu wabaya wabaya wote hakufanyi kitu. Sawa. Wa Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yata'awadhu min aljani, akijilinda na majini wa aini linsani, na jicho la mwanadamu. Jicho maana ya husda. Alikuwa akijilinda kwa maneno ya kawaida, anamwambia Mungu, Mungu nilinde na majini na nilinde na hasadi. Hatta nazalatil muawwidhatani, mpaka zikateremshwa muawidhi mbili. Muawidhi mbili nini na nini? Kul a'udhu birabbil falaqi na kul a'udhu birabbin nas. Falamma nazalata, zilipoteremka hizi mbili, akhadha bihima, alishikamana nazo kwa ajili ya kujilinda na majini na macho ya watu. Sawa. Wataraka masiwahuma, na akaacha kisichokuwa hayo, hizo sura mbili, yale maneno na zile dua, akawa yeye anafanya kwa hili tu. Tumeelewana eh? Tunaendelea eh? Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala min alqurani suratun 30 aya, katika Qurani kuna sura hiyo ina aya 30. Sawa. Shafaati lirajulin, zinaenda kumwombea mtu hata ghufira lahu, yani zimemshufaia mtu hata ghufira lahu. Sawa, eh? Zimemwombea mtu hata ghufira lahu, mpaka akasamehewa. Wahia, na sura zenyewe na aya zenyewe au sura yenyewe sio min alqurani sura, na sura yenyewe tabaraka alladhi biyadihi lmulku, wanakwambia hii sura ina aya 30. Ukiisoma inaenda kukuombea kuanzia kaburini mpaka kiyama. Isome kila siku, inajitokeza Mungu msamehe, Mungu msamehe. Ndio maana wazee wetu wameiweka uisome kila baada ya alfajiri na uisome kila kabla ya kulala. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Twende. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa. Na hiyo sura hiyo nakupeni kabisa faida. Kama una kesi umeshtakiwa, isome mara 40, kun fayakun. Umepokea eh? Mara ngapi? 40. Isome mara 40 sura nzima, Suratul Mulk. Bas kesi inakufa. Baada hapo unaongeza vitu vingine tena, swala ala nabii si na nini na kungutia hivyo, chukua vitu sawa eh? Ikiwa inaenda kukuombea kwa Mwenyezi Mungu itashindwa kuombea kwa huyu Pilato huyu?
Siku nyingine Abdullah kwenda kwenye harusi, sauti inaonyesha inapunguza.
Si imeeleweka mzee? Sheikh amechukua mara 100 mara ngapi?
Ah, kwenye nani? Eh, hapa.
Sasa kupunguza, wewe unaifanya nani? Unaweka auto lakini unapunguza kwenye nani?
Sawa eh? Wa fi riwaya Abi Daud tashfa'u, pale alisema 30 aya shafaat eh?
Iweke auto yenyewe isome yenyewe, sio wewe. Sasa wewe inachokuponza hapa hii ilikuwa kwenye manual.
Katika riwaya ya Abi Daudi tashfa'u. Tumeelewana? Maana yake basi hata hiyo fi'lu madhi iliyokuwepo hapo pia unaweza kuifasiri kwa fi'lu mudhari, itaenda kumwombea mtu mpaka atasamehewa.
Ina maana ilikuwa iko full. Sasa kwa nini ilikuwa full? Sasa uende na simu na picha na kamera ya still ili tupate picha nzuri.
Wa an Abi Mas'ud al-Badri radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema man qaraa bil ayataini min akhiri surati al-Baqara fi lailatin kafatahu.
Kabisa.
Tumeelewana eh? Kafatahu. Sawa. Na imepokewa hadithi kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud al-Badri amesema man qaraa bil ayataini, mwenye kuzisoma aya mbili min akhiri surati al-Baqara, zilizokuwa mwisho wa suratul Baqara. Tumeelewana eh?
Zile amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana. La yukallifu Allahu nafsan wa 'alayha maktasabat. In nasina au akhtana. Wansurna ala alqaumi.
Nataka huku, nataka huku.
Ukisoma aya mbili hizo zinakutosha. Zinakutosha na nini? Zinakutosha kujikinga na mabaya ya
Nifundishe aya hii.
Hiyo nani?
watu, mabaya ya majini na mashaitani.
Aya kursi.
Aya tu amesema aya hiyo moja.
Zisome, ndio unaambiwa kuna ile usuna, ukisoma kila siku ukishakonda juu ya kitanda kabla hujalala, piga hivi.
Anifundishe.
Haziji zile ndoto ndoto, mara watu wamekugeuza punching bag.
Hiyo uko nasoma sasa hivi.
Kwa sababu kuna watu wamelala, akipata
Rabbana sijui nini nini.
Ile si nani?
usingizi tu anaota anapigwa mpaka asubuhi.
Yasini ile.
Ni aya moja tu ameifundisha hapa.
Na wanga wapo eh?
Sawa, unifundishe mpaka niijue.
Juzi juzi kuna mtu mmoja kaamka asubuhi miguu yake ina matope,
Yaani kila siku unanifundisha. Iandike aya hiyo.
afu kashikishwa na mgomba wa ndizi.
Kimaliza hiyo ndo naipiga Yasini yote. Unanifundisha Yasini yote.
Yake ilichukuliwa ile natu, waenda kumlimisha, afu kampa zawadi huu kapande. Ukiamka leo nenda kapande uani kwako. Kinda la mgomba wa tende. Wa nini? Wa ndizi. Hata mmoja juzi juzi kaja na kifupa chake.
Badilisha betri ya nani?
Kaamka asubuhi, usiku kaota anakula kuku.
Abu. Badilisha betri.
Ya nani? Ya Primary.
Asubuhi kaamka na kile kifupa cha kipaja cha broiler kilikuwa hapa anakimalizia.
Hizi ambazo zilitumika jana hizi sisi hatujatumia sana.
Kaniletea hapo, usi hatari kuku huyu
Au
Chukua moja.
umechukua.
utachukua zile nilizotoa mara nani?
Nikamwambia labda kakulisha mkeo, mimi sijaoa.
Mara ya pili.
Nzuri.
Nilizotoa zile afu nitazani mpaka kwa sababu zile nimetumia mara moja.
Dawa yake hii hapa hii. Amana rasulu. Tena usiseme. Soma amana rasulu bima hata kama kuko na nge kajipanga naona oho.
Naziweka pembeni.
Ah, jamani yakukaliki humo ndani.
Zilizomo humu sasa toa.
Sawa? Kunguni pia wanaambiana. Kama kunguni wenu hapa. Sawa? Haya. Kafatahu, umeelewa eh? Zitamtosha. Qila kafatahu almakruhu almakruha tilka laila. Kafatahu almakruha tilka laila eh? Zitamtosha yeye na makaraha karaha ya usiku ya kuchukuliwa kwenda kulima migomba ya watu. Wakila, na imesemekana kafatahu zinamtosha yeye min qiyami laili, na kisimamo cha usiku. Tumeelewana eh? Haya, tuisheni hapo, kesho taanzia hapo juu. Allahu wa rasulu.